Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama ada yetu, kabla hatujaanza darasa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu atuondolee dhiki zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikizana na kushikana na kuhatimishana. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika wajawazito tusiwasahau, Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Wasokwenda hija Mwenyezi Mungu awainulie hatua waende hija, na ambao wamewahi kwenda Mwenyezi Mungu awapeke tena na watakabalie walozifanya. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika katika masala ya sunna ndani ya swala. Tulielezea kwamba ni katika sunna wanazuoni wote wanne hawa, Imamu Abi Hanifa na Imamuna Shafi'i na Imamuna Al-Maliki na Imamuna Ahmad bin Hanbali Shaibani, kwamba wakati wa kufunga swala ni sunna kuinua mikono. Pale kufunga swala ni sunna kuinua mikono. Masala tukaozungumzia wametofautiana, utaanza wapi? Tukaonesha mifano. Kuna wanaosema kwamba utainua kisha upige takbira, kuna wasema utapiga takbira kisha uinue. Lakini tukaelezea wengi, jamhuri ya wanazuoni, kwamba tabtadi uraf'i inda ibtidaika nutqi. Mlioko upande huu mtanisamehe, yo kuzunguka upande huu, spring ya upande huu imevundika. Kwa hiyo mtanisamehe, yo siwezi kuzunguka upande huu, napata tabu sana. Kwa hiyo mara nyingi nitaangalia huko, atakao kuangaliwa naye upande huu. Inshallah na mimi pia niombeni Mwenyezi Mungu anipe afya. Kuanzia jana mmejitahidi tu kuja. Yani wewe ukianza Allahu Akbar, yani mikono utakuwa wote wasema mikono utakuwa umeifanyia irsal. Irsal yani kutiririsha mikono. Pale waanza Allahu Akbar, waanza kuinua kwa kuwa ukianza kutamka harufu ya kwanza na waiweka pale itakiwapo kuwekwa ukimaliza harufu ya mwisho. Mathalan, madhhabu ya Imam Maliki wao hakuna kufunga mikono, wao kwa wao sunna ni irsal. Na hii irsali imethubutu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabbara farafaa yadayhi thumma arsalahuma, alipiga takbira akainua mikono, thumma arsalahuma, maana yake yani aliitiririsha namna hii, akainyosha. Kwa hiyo simuone mtu akinyosha sema huyu naye sijui yuko kwenye saluti, yuko kwenye paredi. Ni sunna katika sunna za swala. Bali hata sisi katika Shafi'i ni sunna irsal thumma alqabd, yani Allahu akbar kisha iko hii pia kwamba iko riwaya kwamba Mtume alifanya irsal kisha akafanya qabd, yani Allahu akbar kisha akafunga. Pia hii imethubutu. Kwa hiyo sunna katika jamii wale wanaozungumza katika kuinua inua mikono, maana madhhabu ya Imam Maliki peke yake ndo hawana kuinua mikono ila hapa peke yake. Madhhabu ya Imam Maliki peke yake kuinua mikono ni mwanzo tu wa swala, Allahu akbar bas. Akisha hapa Allahu akbar atakwenda hivyo hivyo bila kuinua mikono. Sami Allah hawana tena kuinua inua mikono wao. Lakini tukasema sisi katika madhhabu ya Imam Shafi'i ni sunna kuinua mikono sehemu ngapi tulizungumza? Nne. Wakati wa kufunga swala, na wakati wa kurukuu, watakwenda kurukuu, na wakati wa sami Allahu liman hamida, na wakati ikiwa wewe umeinuka ni mahala pa tahiyatu ya kwanza. Hapa ndipo nilielezea kwa tafsili. Sasa hivi vidole yatakiwa viwe hivi wakati wa kufunga swala.
Maana kila mmoja naye una design zake. Je, ufanye hivi? Je, ufanye hivi? Je, ufanye vipi? Sunna vidole uvinyoshe, usikunde. Maana kuna wengine yani boroho hata kunyosha mikono pia hawezi. Salala. Yani pia mikono kufanya namna yatakiwa namna hii. Ukiinua wazinyosha hizi vidole, huvibani wala huvipanui namna hii. Haitakiwi uzibane namna hii. Tunshar wala tulam, wala hazibanwi, lakini huwekwa karibu namna hii, wala hazipambanuliwi namna, wala yufarraq. Ukaipanua mijanda namna hii, si namna hii. Hichi peke yake ndo huwa kando. Allahu namna hii, Allahu akbar. Hii ndiyo sunna, lakini ni sunna ainuao afanyao namna hii, tutamwambia amekhalifu sunna tu, lakini uzuri ukiinua zinyoke hizi ziweza angalia mbinguni. Wengine watuambia kwamba ni sunna ukiinua kidogo zifanye kupinda, lakini sasa hutopindisha huku, manake kuna watu waweza kufanya namna hii, kuna yani namna hii tu kidogo, hii yaitwa imala, yani kidogo. Sisi kiamu hunena kuenesa, kuna kuinama na kuenesa. Kuinama ni kule kuinama kabisa namna hii, kuenesa kama kupondoka katiti, zipondoke katiti namna hii. Allahu akbar, yatakiwa iwe namna hiyo. Ama madhhabu ya Ahmad bin Hanbali, wao kwa wao wasema ni sunna zinyoke moja kwa moja namna hii, moja kwa moja namna hii, moja kwa moja. Lakini Abi Hanifa na madhhabu ya Imam Shafi'i zinyoke na tafriqan wasata, uzipambanue kidogo, usizikunde, na ufanye kidogo kama kubendi kidogo. Sasa hii takbira ya kuingia ndani ya swala, je, yatakiwa vipi kwa imamu na yatakiwa vipi kwa maamuma? Kwa madhehebu yote imamu ni sunna kuinua sauti, na utainua sauti kwa kadiri ya wale watu wa kufuatao. Manake kuna watu akiswalisha wewe utanena hoyo ndo waswalisha jamaa kubwa, kumbe akizunguka nyuma yake watu wawili tu, lakini hilo sauti Allahu akbar, he, utukuze watu wangapi? Kumbe watu wawili. Watu wawili, toa sauti ya watu wawili. Watu 10, engeza kidogo. Yani chembecho lugha ya sasa, kila kukiongezeka watu ongeza jino, au sio? Si ndio watu wa magari hapa wako, si ndio mwaita jino? Kila watu wakiongezeka utaongeza sauti, lakini ni makosa imamu atoe sauti, wengine hungojea hawasikii chochote. La, utainua sauti kwa kadiri ya wale unaowaswalisha. Lakini siku hizi alhamdulillah kuna hizi zipaza sauti hutusaidia alhamdulillah. Manake lao misikiti mingine bila hizi zipaza sauti hakuna atakayekusikia. Labda uwe na sauti ya Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu ndio katika sahaba peke yake alikuwa ana sauti, yani ana sauti kali ya kuweza kwenda meli 8, sauti yake peke yake katika masahaba. Mungu alimpa sauti, yani sauti jahwari, sauti la nguvu, usikika mbali. Na Mtume swalla sallam alikipenda sana kwenda naye mahali akitaka kufikishwa ujumbe, watu wamekusanyika 100,000, hakuna spika. Basi Sayyidina Al-Abbas alikitoa sauti yake, watu wote wakiisikia. Sasa ni sunna kwa imamu kupiga hii takbira, takbira ya kwanza kwa sauti, madhehebu yote. Je, maamuma? Maamuma wamekhtalifiana wanazuoni. Ama madhhabi ya Imam Malik, hata maamuma ni sunna ile takbira ya kwanza, na yeye aseme Allahu akbar, atoe sauti, lakini ni kwake yeye peke yake. Wabaki yao Abi Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, kwao ni sunna maamuma kwa siri, ambao jambo ambalo kwamba utalishangaa swala ya Idi, swala ya Idi watu wote imamu akisema Allahu akbar, watu Allahu akbar, Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allahu akbar, na watu Allahu akbar. Haikuna hiyo, hakuna. Lakini si makosa, lakini hakuna, si sunna. Na swala janaiza pia, sikiliza hiyo swala janaiza, imamu akisema Allahu akbar na watu Allahu akbar. La, wanazuoni wamezungumzia masala ni kuwa ile takbira ya kwanza peke yake ya kuingia ndani ya swala, takbira ya kuingia ndani ya swala. Ama takbira baada ushaingia, kuna takbiratul ihram, ni ile takbira ya kuingia ndani ya swala. Zile zibakiazo zile Allahu akbar Allahu akbar zote haziitwi takbiratul ihram, zaitwa takbiratul intiqalati, takbira za movement, takbira ya kutoka kwenye kisimamo kwenda kwenye kurukuu, takbira kutoka kwenye kisimamo kwenda kwenye sijida, takbira kutoka kwenye sijida ya kukaa, takbira ya kukaa kwenda tena kwenye sijida, takbira kutoka kwenye sijida ima kukaa tashahudi au kwenda kusimama. Zile zaitwa takbiratul intiqalati, takbira za movement, zile ni sunna. Lao mtu hatopiga hata moja katika zile, swala yake itasihi, swala yake itasihi. Na ndio makosa wengi hutukia katika makosa haya. Mtu atakuja akute imamu amerukuu, yeye pale huwa kuna takbira mbili, moja ya lazima, moja ya kurukuu ni ya sunna. Chuma apige moja aseme hii ni 2 in 1, hiyo hiyo ya kuingia ndani ya swala, hiyo hiyo ya kabisa ya kumfuata nani? Imamu. Si imamu uko kwenye rukuu. Sasa yeye aona akisema Allahu akbar Allahu akbar, ende kurukuu, utatukua time. Allahu akbar, hoyo takuuliza wewe, hii takbira lengo lako ni ipi? Ikiwa lengo lako ni ya kwa ajili ya kuingia ndani ya swala, swala yako imesihi. Ukisema hii ni 2 in 1, nimepiga ya kuingia ndani ya swala na ni ya kurukuu kabisa, tutakwambia swala haikusihi. Ukisema pia sijui, lazima ujue, kwa sababu takbira ya kwanza ni lazima, ile takbira ya kwenda kurukuu ni sunna, kule kusema Allahu akbar ni sunna. Lao hutopiga swala yako itakuwa sawa sawa, lakini ile takbira kuingia ndani ya swala, takbira ya kuingia ndani ya swala ni lazima. Kwa hiyo lazima uhakikishe wakati ukipiga ile takbira iwe lengo lako wewe ni kuipiga takbira kwa ajili ya kuingia ndani ya swala. Sasa madhehebu ya Imam Maliki peke yake wasema maamuma pia waweza, ile imamu Allahu akbar na wao Allahu akbar, ni sunna na wao watoe sauti. Yani si sauti kama ya imamu, lakini ni sunna pia ipige kwa sauti. Utapiga sauti kwa ajili yako wewe tu, ule imamu amepiga sauti kwa ajili yenu nyinyi. Na hapa nataka nitanabahishe jambo moja. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mwenye kuswali siku 40 atakuta pamoja na imamu takbiratal ihrami kutiba lahu baraatani. Yani wewe kukuta pamoja na imamu takbiratul ihrami ni vipi? Kwa maana imamu akisema Allahu akbar na wewe uwe uko tayari Allahu akbar, swala kwa muda wa siku 40, swala tano kwa muda wa siku 40. Ndio kaona wale watu wa tablighi, Mwenyezi Mungu awajazi kheri, hutukua vijana siku 40 ili wakupe practice usikose takbiratul ihrami. Ukipata hizi siku 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kutiba lahu baraatani, huyu vitu viwili huandikiwa kwamba haviwezi kumgusa. Bara'atun minan nifaq, hawezi kuwa mnafiki. Mnafiki ule aliotajwa katika sharia, sio mnafiki ya Kiswahili. Maana Waswahili unafiki kwa mambo mingi. Wewe ukiwa chama fulani ukitoka kisha ukiingia chama, mnafiki ule nilikwambia mimi. Huu ni unafiki wa Kiswahili. Kwenye sharia huhesabiwi. Hizo chama chenyewe haswa chatakikana. Kwa hiyo hawi mnafiki ule alotajwa na Mwenyezi Mungu na alotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuwa mnafiki kwa muda wa siku 40 continuously. Kila imamu akifunga swala na wewe uko nyuma yake, Allahu akbar. Kitu cha kwanza huwe mnafiki. Wa bara'atun minan nar, kitu cha pili huwezi kuingia motoni. Sasa yatakiwa kuweza kuipata hii ni takbira kama alivyotwambia mwenye Zubadu, walfadlu fi takbirati al-ihrami bilishtighali aqiba al-imami. Kuweza kuipata takbiratul ihrami ni kuishughulisha baada ya imamu kufunga swala, na wewe usijishughulishe na jambo lolote, ufunge swala. Imamu akisha kusema Allahu akbar, lisikushughulishe wewe, ila liwe lenye kukushughulisha ni kuingia ndani ya swala peke yake, na wewe namna gani kufunga swala.
Na tahadhari, wanazuoni watuambia yule anayesikia iqama, pale unaposikia Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, qad qamati salah, qad qamati salah, yule anayesikia iqama akawa atajishughulisha na jambo silo jambo la kujitayarisha na swala, ndo una simu wamalizia malizia, ndo una mwenzako wasalimiana salimiana, huyu aitwa ni mtu alokosa adabu na hadhara ya Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu sasa ambia haya, njoni mzungumze na mimi, amwambia Mungu subiri, bado mimi niko na mambo mwanzo nataka niamalize. Na wengi Waislamu watuko hali namna hii. Ushakuingia msikitini, ushakumuona imamu tayari swala imeswaliwa, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha uqimatis sala, swala ikikimiwa, fala salata illa almaktuba, hufai kufanya jambo lingine ila kuswali, hufai, haifai. Anayesoma funga mswafu, anayetaja dhikri funga dhikri, anayezungumza na mobaili zima mobaili. Sasa ni wakati fala salata illa, hata swala ya sunna ukasema ngoja mwanzo mpige kablia, swala ya swaliwa ya swaliwa, hufai. Hata swala ya sunna hufai, haiswihi swala yako ukiswali ikiwa huko ndani ya swala. Ama ukiwa ndani ya swala yatakiwa uifupilize, uifanyie express, uiwahi ile swala ya faradhi. Umeona? Swala ya sunna lau kaswali imamu ndio yuanza swala, Allahu akbar, sema huyu imamu mashallah ana tabia usoma sura ndefu, ngoja mimi nitapiga kablia kisha nitamuwahi. Tutakwambia kablia hiyo imepita patupu, hukupata thawabu zake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume swalla sallam asema fala salata, haisihi swala illa almaktuba. Kwa hiyo yatakiwa ujishughulishe. Imamu akisha kufunga swala usijishughulishe na jambo lingine, ujishughulishe na kufunga swala kwa muda wa siku 40. Ukifanya namna hiyo, mambo mawili Mtume ametukua ahadi, huwi mnafiki, huingii motoni. Hata yasemekana kuna barobaro alikuwa ampenda binti mmoja, penda sana, akamwelezea mimi nakupenda sana, natamani kama utaniruhusu nikuoe. Na ule barobaro ilikuwa hata swala haswali. Ule binti akamwambia mimi niko tayari, lakini utayaweza mahari yangu? Ule barobaro akamwambia wajua tena sisi wanaume tukipenda mahala huwa tuko tayari chochote, hata kama kutukua deni. Na kwa nini niko tayari? Akamwambia utayaweza mahari yangu? Akamwambia nitayaweza. Haya, mimi nataka siku 40 imamu akifunga swala, kila swala tano hakikisha swala ya subuhi isikupite takbiratul ihram, swala ya dhuhuri isikupite takbiratul ihram, swala ya alasiri isikupite, swala ya magharibi sio usikose kuswali, usikose kupata takbiratul ihrami pamoja na imamu. Yani imamu akisema Allahu akbar na wewe uko nyuma yake. Ule barobaro akaona good opportunity, mahari ni haya tu. Mwambia ukimaliza 40 ndo, ukishakumaliza hayo ndo mahari yangu, ndo ufunge ndoa, mimi ni mke wako. Barobaro apenda kweli. Kawa yule mwenye kukimu hayasimama, husimama yeye mwanzo, sio kumngojea imamu afunge swala. Ule mwenye kukimu hayasimama yeye, ni yeye amesimama. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mashallah, kafuza kafuza, basi kafuza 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 kafuza, mefika 40. Ule binti humuona kila siku akipita onda msikitini, humuona mefika 40, 41, 42, 43, 44, 50, 60. Ule binti sasa akatuma salamu kumpekea ule barobaro. Akatuma mtu akamwambia nendani mkaniitie fulani, akaitwa akaja. Akamwambia ni vipi maagano yetu? Akamwambia asante sana, Mungu akubariki. Nilikuwa niliona ulimwenguni hakuna anastahiki kupendwa kuliko wewe, lakini baada ya kushikilia swala nikaona hakuna anastahiki kupendwa ila Allah. Sasa mmempenda Mungu, sina haja tena kiumbe. Subhanallah, subhanallah. Angalia, angalia siri. Siku 40 imefuza nayo Mwenyezi Mungu amemtia mahaba, hata hajui kama kuna mwanamke kuna nani, khalas amekuwa ni abdan lillah. Usisikie namna hii ukatishika ukasema yeye nikishikilia swala kumbe utatukia wanawake. Si bora utukia wanawake, hawa wanawake ndio watubehenesha sasa. Mimi ushangaa kusikia mtu hana chake hufanya bidii akazengea dawa. Shukuru, ingia misikitini uswali. Huyu lao ungeiwa wendani wako ape kwa vombio wewe, ungwa kuinua mikono. Kupeka mbio ukaona vijana wametoka na nyenyeupe bado min qabli almashib.
Wewe kawa alhamdulillah, Mungu amekujalia huna wasayidan wa hasura kama Nabii Allah Isa. Hasur ni ule mtu ambaye hatamani wanawake, hana shughuli na wanawake. Alhamdulillah, shukuru pia neema hiyo Mungu amekupa. Ulimwengu huwa sasa na mke atakupeka mbio ya akhi. Manake wewe mpate kijana yoyote ambaye hayaoa, muulize tatizo lako wewe ni nini, atakwambia mimi siyaoa. Mpate baada ya wiki mbili, mwambie tatizo lako nini, nakwambia tatizo langu kwa mmeoa. Lile lile alikuwa aliona ni tatizo hana, sasa alilopata ndo limekuwa tatizo lake. Vipi bwana wewe huonekani siku hizi? Mbona hatukuoni? Ah, ni hata bwana. He, si wajua na wajuzi juzi. He. Ni hata bado mambo hayajakaa na hayatokaa. Kila kukenda, kila kukicha huzidi, au sio? Kwa hiyo wewe ukiwa Mwenyezi Mungu amekupa neema, ukawa wewe khalas, hakuna lake, shukuru, ingia zako misikitini sasa, makini wewe utamwabudu Mwenyezi Mungu, khalas, huna la kukushawishi, hakuna kishawishi. Kwa hiyo huyu kijana akamshukuru yule mwanamke, akamwambia ahsanta, umetaka mimi nije kwa ajili yako wewe, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa na ghera. Unajua Mwenyezi Mungu ana ghera kwa mpendaye. Mungu akikupenda, subhanallah, hapendi kukuona wewe umefungamana na mtu mwingine, unataka ufungamane na yeye tu. Subhanallah. Hey, ikiwa mwanamke akikupenda wewe hataki uwe mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda hataki uwe na mwingine kabisa, ataka uwe wake yeye tu. Wengine utaishi nao tu, lakini wewe utakuwa ni abdan lillah. Kila jambo lako billah wa fillah wa ala Allah wa min Allah. Kila kitu wewe waona ndani yake Mwenyezi Mungu. Ukiamiliana na mke wako waamiliana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiamiliana na watoto wako waamiliana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiamiliana na wafanyikazi waamiliana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiamiliana na marafiki waamiliana kwa kupata daraja kwa Mwenyezi Mungu. Kila jambo lako huwa kwa ajili yake Allah Jalla Jalalu. Nini? Sababu Mwenyezi Mungu ana ghera, Allah ghayur. Mwenyezi Mungu ana ghera. Ana ghera sana. Ampendaye hamwatii kwenda kwa wengine kabisa. Wewe ukijiona humpendi Mwenyezi Mungu, wapenda kufanya kwa ajili ya fulani, umfurahishe fulani, fulani aone raha, fulani akupende, fulani akusifu, jua Mwenyezi Mungu hajakupenda. Lakini Mwenyezi Mungu akikupenda hakuati wewe ukawa wataka kumfurahisha fulani. Kila furaha ya kwanza atakamfurahisha yeye Allah. Na kitu kiogopacho kikubwa ni hasira yake yeye Mwenyezi Mungu. Lakini ukijiona wewe huogopi hasira za Mwenyezi Mungu, bora tajiri yako asikukasirikie, bora babako asikukasirikie, bora mamako asikasirikie, bora mke wako asikasirikie, jua bado Mungu hajakupenda. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ashaddu hubban lillah, lillah. Ona mahaba ya Mungu huwa zaidi. La yakhafuna fillahi laumata laim, hawajali lawama mwenye kulaumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawajali laumu utakavyo wewe. Mimi nataka radhi za Mwenyezi Mungu mwanzo. Radhi za Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwangu mimi. Lakini leo tujiulize, wangapi radhi ya bosi ndo muhimu, radhi ya mke ndo muhimu, radhi ya watoto, hata wakakutaka kwa maasi uko tayari. Nini watoto wako wasikasirike? Nini mke wako asikasirike? Nini mume wako asikasirike? Usinene na mume wako kana ustadhi, nani hapa kuna mume wako? Kuna wanawake wa utuangalia wao ndo nimewakusudia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda hukujalia wewe ikawa radhi yake ndiyo muhimu kwako wewe na hasira yake ndiyo kibaya kwako wewe. Kwa hiyo tunataka tujitahidi na takbiratul ihram. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambiaje kuhusu takbiratul ihram? Inna likulli shay'in safwa, kila kitu kina cream. Sisi huita kondro. Kondro ni ile cream. Unajua maziwa yakitolewa cream huwa sio tena ile maziwa yale. Huwa maziwa tu, lakini si kama maziwa ukiyakamua ukayapata vile vile na krimu yake yale mazuri zaidi. Inna likulli shay'in safwa, kila kitu kina krimu. Wa safwatu sala at-takbiratul ihram, na krimu ya swala ni kupata takbira pamoja na imamu. Yule atakayekuja hakuwahi hakumuona imamu akifunga swala akafunga na yeye, huwa amepata tu swala, lakini hakupata ile krimu ya swala. Ni kama ule ambaye kwamba alokuya watu wameshakula utandro, sasa ni wali. Kuna utandro, ule utandro wa yu, wengine huita ukoko. Ule utandro wa yu ule ndo Tamu kushinda hata ule wali wenyewe. Sasa au nazi ukapata yale matusha, lishatolewa lile kondo lile tui zito. Raha upate lile tui zito lile ndo muhimu. Kwa hiyo na swala ni kuipata ile takbiratul ihram. Inna likulli shay'in safwa, kila kitu kina krimu, kina khulasa, kina kiini, lub, kidima. Sisi huita kidima, yani mpige mfano gani? Kungu. Wajua kungu, wengine hawezi kamwe kungu. Sasa fadhali sisi tulioishi hamu tumekula kungu, tumekula tukivunda na ile kungu, ukitoa kile kidima. Kile kidima huwa mtu zingine huila kungu si tamu, lakini yeye huila ukaona tupa ataka ile koko avunde atoe kile kidima kiloko ndani, kama ile loza au nazi. Lengo si yale makumbi, lengo ni ile nazi iliyoko ndani. Ile kumbi halina thamani kama ile nazi iliyoko ndani. Sasa na ndio swala, kitu muhimu katika swala ni ile takbiratul ihram. Hata safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameswali msikitini, akitoka msikitini akamwona mbadui hulia. Mbadui ni wale watu wa mashamba, hulia, watu wamemkusanyikia. Unani wewe? Asema ya Rasulullah, maybe wangamia huyu. Msione nyinyi hulalamika uibiwa viatu. Watu walikibiwa ngamia swaja. Jamani, wizi wameanza kitambo msikitini hawa. Wallahi hatari. Jamaa miskini amefunga ngamia, ameingia msikitini kuswali, jamaa ameipita ameitukulia ngamia. Sasa watu mbadui ulia bwana. Wayo ukibiwa ngamia zamani kama uweke Land Cruiser hapa V8 tena, sijui kama kuna na V9, ingekuwa V9. Uliweke V8 hapa, ukitoka haliko. Kama wazimu ni kukushika ni hapo, au sio? Gari langu. Sasa mbadui ulia. Watu wamemkusanyikia Mtume sallallahu, sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unani wewe ya Rasulullah, ngamia wake ameibiwa. Mtume aseme, mmeona amekosa takbiratul ihrami. Hebu wewe fikiria, wewe utaona huyu mtume vipi huyu mtume huyu bwana? Mimi nimekosa ngamia na mimi nimekosa takbiratul ihram. Yule mbadui zikampanda akamwambia, takbiratul ihrami khairun min ibli. Yani hiyo takbiratul ihrami ni bora kushinda ngamia wangu. Sawa, maneno yake sawa, sababu yeye hajui thamani ya kile kitu. Siku zote hawezi kukithamini kitu asokijua thamani yake. Waweza kumuona mtu amepita akakiona kijaya chini akasema, hichi kijaya kitamkata mtu, akakipita akakitukua akakiweka kando. Akapita mwingine akamwambia, mzuka yule, hii ni almasi si kijaya. Makosi mzuka, haijui almasi iko vipi, lakini wewe hujua thamani yake ukaiokota. Wala yaarifu aljawhar illa aljawahir, hajui madini ila ule mtu afanyao kazi ya madini. Waweza kupita ukaona mtanga ukasema ni mtanga, mwenzako akwambia huu ndio ufanyao dhahabu. Mwingine akakuta nikaona kipande cha kuni, kumbe ndio udi ono. Ya Allah. Mtume swalla sallam akamwambia baada ya kumuelezea, mimi nimeona umekosa takbiratul ihram, yeye akamwambia atakbiratul ihrami khairun min ibili, je, takbiratul ihrami ni bora kushinda ngamia wangu? Mtume swalla sallam akamwambia wa min mil'ul ardhi ibila, sio ngamia wako tu, takbiratul ihrami kwa Mwenyezi Mungu ina thamani kuliko, yani anaikosa takbiratul ihrami na anaikosa mil'ul ardhi ibila. Lao hii ardhi nzima itakuwa imejaa ngamia, huyu akakosa ngamia na huyu akakosa takbiratul ihrami, alopata hasara ni huyu alokosa takbiratul ihram. Subhanallah. Lao tufaradhie kutakuwa kuna mtu ana ngamia wamejaa ardhi na hakuna, kisha wakose, na mmoja amekosa takbiratul ihrami, nani alopata hasara zaidi? Ni huyu alokosa takbiratul ihrami. Wewe uliopata takbiratul ihrami ukitoka ngamia wako wameenda, na huyu alokuja hakupata takbiratul ihrami, huyu ndo amepata hasara kwa nafsi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tutasikia swala ukimiwa, hata hatuna habari, hatujui, bado bwana huyo sasa ndio yaingia sasa kwenye swala, tutawai wewe. We haraka ya nini? Utafikiri wewe ndio imamu? La, si yeye ni imamu, yeye akimbilia ile apate ile krimu ya swala. Krimu ya swala ni takbiratul ihram, kuwahi.
Imamu akisema Allahu akbar na wewe Allahu akbar. Umeona? Hii ndio kitu muhimu sana. Sasa ni sunna kwa madhehebu ya Imam Maliki maamuma kutoa sauti, lakini madhehebu mengine yote si sunna. Na imamu ni sunna kuzivuta hizi takbira ile ile ya kwanza, yani kusema Allahu akbar. Wajua katika ukisoma ilmu tajwidi, ilmu ya kufundisha namna ya kusoma Qur'ani, harufu, yani harufu ambayo kwamba yaweza kuvutwa kwa wingi ni haraka sita, ila lafdhul jalala. Lafdhul jalala ni ile tamko la Allah. Lafdhul jalala peke yake wanazuoni wamesema wa ilmu tajwidi waweza kuvuta mpaka haraka 16, yani Allahu akbar. Na kila ukiivuta huwa ina taathiri kuliko ukikata. Leo katika mambo ambayo kwamba tumekuwa tamko kama hili hulizungumza kwa ufupi sana ni tamko la Allah, Allah subhanahu Allah. La, usilikate. Wajua neno likiwa si zuri likate na punguza sauti. Neno likiwa si zuri likate, lifanye in short, kama wenye kuchati wale. Hata salamu alaikum zimekuwa SW basi ndo salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, zote zimeingia kwenye ile W, imebeba zote. Salala. Neno likiwa zuri usilikate, kila ukilitawilisha thawabu za nyingi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliziwa kuhusu salamu, asema assalamu alaikum, asema thawabu 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sema thawabu 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Na wewe ukijibu wa alaikum salam 10, wa alaikum salam wa rahmatullah 20, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh 30. Sasa hata mtu akwambia asalamu alaikum, wewe mwambie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ingawa yeye ataona shere bwana hiyo, mimi nakwambia asalamu alaikum tu, wewe umekuwa salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si ndio tulivyo sisi? Hata mtu ukimjibu pia atakwambia umemfanyia shere. Yeye ataka thawabu zaidi, lakini ataka in short salam. He, salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So, salam, ingawa si makosa kumwambia mtu salamun alaikum, si makosa, lakini uzuri uifanyie taarifa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisalimia mtu akimwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hata watoto wadogo akiwaambia namna hiyo hiyo. Kwa hiyo ile takbira zataka zivutwe, Allahu akbar. Ila wanazuoni wakasema ile takbira ya kwanza, kwa sababu kuna wenzako wataka kuingia na yatakiwa ukihakikisha imamu ameingia na wewe ingie, maana wengine wanao wako spidi, ile imamu Allah na wao Allah. Na hufai kumtangulia imamu katika kuingia katika swala. We maamuma, we maamuma huyu maamuma ile baada ya kuwa imamu wako tayari ameshaingia, au sio? Kwa hiyo ngoja imamu aingie kisha na wewe uingie. Sasa imamu atakiwa Allahu akbar ili na hawa wapate nafasi ya kuingia. Mahala pamoja tu yaruhusiwa imam maamuma kuwa uko ndani ya swala kabla ya imamu. Ehe, ni vipi? Mimi imamu nimeingia ndani ya swala, Allahu akbar, na nyinyi mkaingia, kisha mimi nikawa na hakika kwamba nimesema Allahu akbar, lakini sikunuilia kwa mimi naingia ndani ya swala, nimeisema tu. Nakupa ni mfano, nimeisema lakini sikutia nia kwa moyoni kwamba mimi naingia ndani ya swala, kwamba mimi na swala ya dhuhuri. Ni maana kwamba mimi takbiratul ihram yangu haikusihi. Sasa mimi nitakiwavyo kama imamu, si nimefunga swala, nisivunde watu wakaniona mbona mmevunda swala, pale pale Allahu akbar, kwa siri Allahu akbar. Huwa mimi nilikuwa nimetoka ndani ya swala nikaingia, lakini maamuma bado nyinyi muko ndani ya swala. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mmeingia mbele yangu kabla ya mimi, lakini mmeruhusiwa kwa hili. Sijui tumefahamu hapa? Imefahamika? No. Tumezunguka upande, imefahamika hapa? Haya. Hapa peke yake ndo maamuma waweza kuwa wako ndani ya swala kabla ya imamu.
Masala ya kuinua mikono isokuwa kwenye takbira, tumeelezea kwamba ni sunna kwa madhehebu yote kuinua mikono katika takbira ya kuingia ndani ya swala. Je, kuinua mikono sio katika takbira ya swala? Qala al-Hanafiyya wal Malikiyya la yusannu raf'u al-yadayn fi ghairi al-ihrami 'inda ar-ruku'i au ar-raf'i minhu. Sema madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabi ya Abi Ahmad bin Hanbal, wao ni sunna kuinua mikono wakati wa kuingia ndani ya swala, wakati wa kurukuu, wakati wa kuitadili, wakati wa kuinuka kwenye tahiyatu. Lakini baadhi ya Hanafi, si wote, ama Malikia ni wote, si sunna ila wakati wa kuingia ndani ya swala. Na wao wametukua hadithi, hadithi yenyewe imepokewa na Ibn Hajar na ameitaja Imam Malik katika Nailul Awtari. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie, yarfa'u yadayhi idha iftataha as-salah thumma la yaudu, akiinua mikono wakati akiingia ndani ya swala kisha hainui tena. Bas pale akiingia tu ndani ya swala, Allahu akbar, bas kisha hainui tena. Akitaka kurukuu hurukuu tu namna hii, yani hupeleka mikono tu chini, Allahu akbar, samia Allahu liman hamidahu, inuka yeye tu, hainui mikono. Na hadithi pia ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'udi aliwaambia masahaba siku moja, ala usalli bikum salata Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siwaswalishi nyinyi swala aliyokuwa akiswali Mtume rehma na amani zimshukie, yani siwaoneshi nyinyi swala aliyokuwa akiswali. Na hii yatuonesha kwamba wewe ukiijua ibada kwa namna itakiwavyo ni uzuri wafundishe ambao kwamba hawajui kuifanya namna itakiwavyo, ni uzuri. Na ndipo hata safari moja Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, hawa ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona mzee hutawadha. Ikawa ule mzee katika kutawadha hatawadhi, huipaka mai. Si huyo ameiwa Kiswahili hichi cha kwamba hatawadhi huipaka mai, manake hutawadha ndivyo sivyo. Sasa Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein walikimuona babu yao Mtume nyumbani namna atawadhivyo, akaona huu udhu sio huyu mzee anavyotawadha sivyo. Amwambia mwendani wake, hebu muangalie anavyotawadha ndivyo huyu? Amwambia sivyo. Lakini sasa huyu ni mtu mzima, tutafanyaje? Sayyidina al-Hasan akamwambia twende. Wakaja mpaka kwa ule mzee. Ule mzee watawadha akamwambia salamu alaikum. Salam. Huyu ndugu yangu asema yeye ni hodari kutawadha kunishinda mimi, na mimi nasema ni hodari kutawadha kushinda yeye. Kwa hiyo tutataka wewe uwe jaji. Na wao wajua kwa ule mzee hajui kutawadha, tutataka wewe uwe jaji. Ule mzee akamwambia marhaba. Wajua kuna watu wengine huona haya kusema mimi mwenyewe sijui. Maana hapa tukiuliza watu wewe wajua kutayamam, tutawapata wingi hawajui namna kutayamam. Lakini yallah twendeni. Bas akatawadha Sayyidina al-Hasan udhu aliomuona Mtume swalla sallam. Ule mzee akaona mbona udhu huu sio wangu uno. Akaja Sayyidina al-Hussein akatawadha udhu ule kama wa Sayyidina al-Hasan, ni udhu wote copy paste wamemuona babu yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mzee aliwaambia, wanangu asanta, mimi ndo siwi udhu, nyinyi nyote udhu wenu sawa sawa, na Mwenyezi Mungu awabariki, nimejua mmetaka kunifundisha mimi namna ya kutawadha. Angalia hikma walioitumia. Sangine usimuone mtu uponda ponda zitu kaja tu, wewe mzee bwana sivyo somavyo hivyo. Mwambie mzee, hebu nisikiliza na mimi, niliambiwa siku moja ukisoma Qur'ani ati kuna kadhaa kadhaa kadhaa, hupita vipi ikiwa mahala kuna kitu kadhaa, huikaza vipi ikiwa kuna shadda, huivuta vipi ikiwa kuna mada, umefahamu? Ili yule asifahamu kwamba wewe atakumkosoa yeye. Ingawa Qur'ani hakuna kuheshimiana, Qur'ani maneno ya Mungu, usimwate mtu akaiponda atakavyo yeye, hata kama ni imamu. Madamu wewe yua alivyosoma sio sawa, mrekebishe. Hakuna katika Qur'ani kutungana kwamba huyu ni mtu mzima. Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, huyasomi utakavyo. Maana kuna watu wengine wakigongewa, we mimi nimesoma na babako hakuwahi kunigongea. Una heshima ya kijana. Hey, ba Qur'ani kama babangu alikuwa haipati.
Qur'ani hakuna kutungana. Qur'ani anayokosea astahiki aambiwe. Uslubi wa kumwambia, sio mwambie mtu wewe mzee bwana usiponde ponde hiyo Qur'ani bwana, hebu soma msahihishe kwa uslubi uliokuwa mzuri. Sasa Ibn Mas'udi akawaambia, jamanini, na mimi siwaswalii swala niloiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'udi akaingia katika kuswali, asema fasalla falam yarfa yadayhi illa fi awwali marra, akaswali hakuinua mikono ila ile mara ya kwanza tu, yani wakati wa kufunga swala, Allahu akbar. Na hii ndio hadithi aliyoitukua Imam Malik. Je, ni sunna kukutana na imamu katika vitendo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema innama ju'ila al-imamu liyutamma, hakika si jingine huyu imamu amewekwa afuatwe. Imamu amewekwa lengo nini? Ni kufuatwa. Fa idha kabbara fakabbiru, akifunga swala na nyinyi fungeni. Wala tukabbiru hatta yukabbira al-imam, lakini musifunge swala mpaka afunge swala imamu. Wa idha rakaa farka'u wala tarka'u hatta yarka'a al-imam, musirukuu mpaka imamu muhakikishe ameshafanya nini? Amesharukuu. Ni makosa kumtangulia imamu kwa nguzo moja, ni haramu. Ukimtangulia kwa nguzo mbili, swala yabatilika. Sasa imamu yatakiwa kukutana na yeye katika jambo moja tu. Jambo moja hili, sisi katika madhehebu ya Imam Shafi ni mambo mawili, lakini madhehebu mengine ni jambo moja peke yake. Jambo gani ambalo ni kwa madhehebu yote? Ni amin. Amin peke yake. Yani imamu akisema amin na sisi tuseme pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim asema, idha amana al-imamu fa aminu. Imamu akisema amin, hapa tutapata kwamba imamu ni sunna na yeye aseme amin tusikie. Maana maimamu mwingine hata huwasikii akisema amin, yataka aseme amin kwa sauti ili na sisi tusikie. Kwa nini tusikie? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia idha amana al-imamu, imamu akisema amin fa aminu, na nyinyi semeni amin. Kwa nini tuseme na sisi tuseme? Asema fa inna man wafaqa, sikiza faida yake. Fa inna man wafaqa, yule ambaye kwamba itaafikiana taaminahu taaminu imamihi, taamina yake ikaafikiana na taamini ya imamu wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, sababu kusamehewa madhambi, kwa sababu umesema na imamu tu amin, basi mmesema pamoja basi. Na ni kwa nini usamehewe madhambi? Kwa sababu malaika wakati ule na yeye husema, malaika wote husema amin, nyinyi mkisema amin. Kwa hiyo wakati kama hunu yataka zile amini ziwe sanjare sawa sawa ya imamu na ya maamuma, na ndio ni sunna. Imamu akifika waladhdallin, hapa kuna kitu huitwa saktatu tanafus, tutakuja kuzielezea, yani anyamaze kidogo. Na nyinyi maamuma, kuna maamuma manake imamu hayamalize ile walallah, wao utasikia wametoka nayo. He, subiri museme na imamu haraka hiyo ya nini wewe? Ngoja imamu waladhdallin. Ile imamu na nyinyi amin. Hapa peke yake ndo ni sunna muqarana. Sasa muqaranatu ihramu almuqtadi li ihrami imamihi, kukutana ihramu ya imamu, yani pale imamu akiingia ndani ya swala Allah na nyinyi Allah pamoja, haitakiwi. Na lao maamuma atatamka re kabla ya kutamka imamu re, swala yake imebatilika, kwa sababu ameingia ndani ya swala kabla ya imamu. Kwa hiyo haitakiwi muqaranatul imam, bali yatakiwa ungojee akimaliza imamu ndio na wewe uingie. Na ni katika kila tendo swala yatakiwa namna hii. Imamu akifunga swala Allahu akbar, Akimaliza yeye ndio wewe anza Allahu akbar. Imamu akirukuu, sisi tusirukuu mpaka tuhakikishe ashafika kwenye rukuu. Kufika yeye ndio sisi tuanza movement na sisi kwenda. Imamu akiinuka tusiinuke mpaka tuhakikishe imamu ashafanya nini, ndio itakiwavyo. Sasa na sisi tutajuaje? Tutajua kwa instrumental ile ya sauti ya yule imamu, kwamba pale anaposema sami Allahu liman hamidah, ile hamidah, kwamba imamu ashasimama. Na sisi sami Allahu liman, twainuka. Sio imamu sami Allah nyi tayari hoyo, na maimamu wengine wazee wazee, yeye inuka taratibu, wewe gari yako ina tarbo, ule umeshasimama. Umeona? Kwa kinyume imamu yuenda kusujudu, Allahu akbar, yataka akimaliza ile akbar hakikishe bapa lake la uso, sisi itapaa paa la uso lishakuwa kwenye ardhi. Wewe imamu mwenyewe ni mzee tate tate, Allah enda kidogo, wewe Allah ushafika, ye imamu uko katikati, hata hayasikilia wewe ushasikilia. Umeona? Yatakiwa sisi tusiande movement mpaka tuhakikishe imamu ashafika kwenye ile movement tutakao kwenda. Hii ndio mpangilio wa swala. Imamu ameketi, ataka kuinuka, tahiyatu Allah, subirini haraka ya nini mpaka amalize. Amefika na nyinyi Allahu Akbar. Sasa nyinyi tena mashindano, ile zenye tarbo zitainuka haraka, zile zenye khalas za kukokota kokota hiyo mdogo mdogo. Salamu, wakati wa salamu utaona hapa ndipo matatizo. Imamu ile akisema assalamu, maimamu wengine huvuta ni assalamu, assalamu alaikum, yeye ameshamaliza salamu alaikum, Allah assalamu alaikum, taratibu. Sasa we imamu, we maamuma, sunna ni hivi: imamu apige salamu ya kulia, apige salamu ya kushoto. Amemaliza kupiga ya kushoto, ndio wa kupiga salamu apige, wa kuinuka ainuke. Lakini hakuna afanya haya. Imamu akianza ile ya kwanza, yani ule mwenye subra sana atangojea ile imamu assalamu alaikum wa rahmatullah, atakuanda ya pili na wao washaanda ya kwanza. La imamu akanena ngojea hiyo nchelewe kupiga ya pili, atapiga yeye, watu wote wameshatoka. Na watu watakiwa wahakikishe wasipige salamu mpaka kuhakikisha imamu ashamaliza salamu mbili. Maana wajua salamu yatakiwa namna hii. Assalamu alaikum wa rahmatullah, arudi tena pale, aanze tena, sio salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Haraka hiyo ya nini wewe? Assalamu alaikum wa rahmatullah, manake utatamka assalamu alaikum, ile wa rahmatullah ndo watani. Assalamu alaikum wa rahmatullah, umeona? Urudi assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini wewe ukina assalamu alaikum, jamaa kumalizia wa rahmatullah chap chap, wewe ngojea yeye, yani wewe huyamaliza ya pili, watu wameshazunguka ni yeo la bal ukitamka, ukipiga salamu kwa kukusudia kabla ya imamu na hukukusudia kumfariki, swala yako imebatilika. Sasa kila movement hakikisha salamu, hakikisha imamu amaliza mbili. Hata wewe wataka kuinuka, ngojea amalize mbili kisha ndo inuka. Wewe wataka kupiga salamu, ngojea amalize mbili kisha inuka. Hii ndio sunna, hii ndio itakiwavyo. Lakini sisi henda tu. Kwa hiyo haitakiwi kukutana na imamu katika kufunga swala. Ngoja imamu afunge swala, akimaliza na wewe ufunge. Haya, sasa tumeshafunga swala, hii mikono tuweke wapi? Hapa, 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 kwenye tumbo, chini ya tumbo. Manake wengine wana tumbo haiwekeki, tumbo kubwa kushinda mikono. Sasa aweke chini huku.
Kazi ipo. Ewa. Jamhuri ya wanazuoni wasema ni sunna an yadaa almusalli yadahu alyumna ala dhahri kaffi wa rasghi alyusra. Ni sunna baada ya kufunga swala, Allahu akbar, kuweka mkono wa kulia kwenye kitanga, dhahri kaffi hii, maungo ya kitanga cha mkono wa kushoto. Sawa? Hii ya kwanza namna hii yani. Mwanzo huu, kisha nitakwambia huu uweke wapi mwanzo huu. Yani hii iweko hapa. Hichi matumbo ya kitanga cha mkono wa kulia kiwe kwenye maungo ya kitanga cha mkono wa kushoto. Siyamaliza, si hivyo. Nitakuelezea na njia nyingine pia ziko taratibu. Usiwe na haraka. Hii nakuelezea ya kwanza. Sawa? Na hii ni katika hadithi iliyopokewa na Wail bin Hujr kwamba yeye alimwona Mtume swalla sallam aliinua mikono akapiga takbira, kisha akaweka mkono wa kulia ala kaffihi al-yusra warusughu wasaid. Huyu aliweka kwenye hichi kitanga cha kushoto. Hii ni hadithi ya kwanza. Na hii wengine watuambia hadithi nyingine, an yadha yadahu al-yumna ala ku'i al-yusra. Hii uweke kwenye kiwiko. Hichi chaitwa kiwiko. Hichi kio. Waarabu wana msemo wasema muinga ni ule ambaye kwamba la yaarifu ku'u min bu'u. Kuna ku' na bu'. Lima yaarif ku'u min bu'u. Kama wewe Mwarabu, haya kazi kwako. Hii mithali ya Kiarabu. La yaarif ku'u min bu'u. Kuna ku' na bu'. Sasa sisi madhehebu yetu Imam Shafi, sunna hii ishike hii namna hii, na hivi vidole viwili unyoshe namna hii. Umeona hii? Hichi kitanga, tumbo la kitanga cha mkono wa kulia kije kwenye kiwiko. Hichi nkiwiko na hichi nkiwi. Hichi nkiwiko, hichi hapa, hichi ndo kiwiko. Kile kikatwacho kwenye mwizi akiiba ni hichi. Hii ankulwa kiwiko. Sijui nyinyi Mombasa uitaje huko. Kiwiko pia? Ha? Wengine hata hawaisi jina lake, usikia mkono tu. Athmani uita nini? Wewe pia hajui. Ule meyuku hayui. Si kazi hiyo. Sasa ukiumwa na hapa utasemaje naumwa na mkono? Hashim muitaje nyinyi? Ha? Kitengele. Haya, wengine ukita hiki na hichi hivyo hivyo. Matumbo mkono. Sasa hichi ndo kitanga. Hichi angulwa kitanga. Umefahamu ha? Hii ni kitanga na hichi ni kiwiko. Sasa hichi kitanga chataka kiwe kwenye hichi kiwiko namna hii. Alafu umeona hivi vidole vitatu hivi, hichi kidogo na hichi cha pili chake, hii yaitwa khinsar na hichi chaitwa binsar na hichi itwa wusta na hichi itwa sababa na hichi itwa ibham. Sasa khinsar na binsar chaja huku na hii sababa huku, alafu wusta na sababa zabakia hapa namna hii. Lakini hii ni jamanini, sijasema ni lazima, na asofunga namna hii ni huyo amemkhalifu Mtume. Hii ni haia, hili ni pambo tu la swala. Nimekwambia kuna madhehebu ya Imam Maliki, wao kwao hakuna hata kushikana mikono, ni kunyosha. Hadithi imethubutu Mtume alikiweka hapa, alikiweka hapa, alikinyosha namna hii pia hivi hivi. La utafanya hivi, umechoka, haina neno. Hivi pia yakbid hivi, hii mikono siona ile sengine mtu amesimama yuasikiliza sasa wamesema kwamba hii ni karaha kwa sababu mara nyingi mtu akifanya namna hii mawazo humtukua kuliko ukiwa namna hii. Ni hikma huelezea, lakini si hadithi kwamba ukishika hapa kuna mishipa fulani hapa huwa umeizuilia. Umeona, si nimekwambia mimi utashika hapa, basi ya kupa attention.
Yani wewe ukizuilia namna hii, ona ukizuilia namna hii, nimekwambia ukiweka mikono namna hii yakupa attention, utakumbuka wewe uko kwenye swala, kuliko ukiwa namna hii wa relax, au ukiwa namna hii uta relax. Lakini Mtume swalla sallam kwa kutaka kusahilisha mambo akaswali kwa ndia hini, akaswali kwa ndia hini, akaswali kwa ndia hini. Haya, na hadithi aliyoipokea Qubaisata bin Hulu bin an abihi, kana Rasulullah sallam ya ummana, Mtume swalla sallam alikituswalisha sisi, fayakhudha shimalahu biyaminihi, akiishika mkono wake wa kushoto kwa mkono wa kulia namna hii. Unaona hii hasa huku, hadithi nayo sahihi. Umeona hii tumefahamu hii ya kwanza, hii ya pili, hii. Haya sasa, je, wawekwa wapi? Kifuani. Hadithi mina sunna hii ni katika madhhabi ya Abi Hanifa na madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal, iliyopokewa kutoka na Sayyidina Ali asema mina sunna wad'u al-yumna ala shimali tahta al-surra, chini ya kitovu, chini ya kitovu kuweka. Sasa ukiwa na tumbo sasa tatizo, na wengine maskini tumbo utafikiri yani tumbo hao mwanamke tunene una tumbo mimba mwezi wa 9 na tumbo pengine la pata na pata pengine wanne na kila mmoja kilo 4 ndani. Sijui mikono itasikilia hii hoko. Iko hadithi imethubutu kwamba utaweka tini ya nini? Tini ya kitovu, tini ya kitovu. Kila mmoja yua kitovu chake kiko wapi. Sina haja kuonesha kwenye kitovu. Kadhalika ama sisi madhehebu yetu sisi katika Imam Shafi ni kukiweka tini ya kifua. Kifua ni hichi. Hichi ni kifua. Haya ni maziwa. Kuna kifua na maziwa. Maziwa yako kwenye kifua. Sasa yatakiwa tini ya kifua, yani tini ya maziwa. Sio yula kifua. Tahta sadri wa fawqa surra. Yula kitovu, tini ya kifua. Na sisi ni sunna mikono imili upande wa kushoto. Si wewe uende upande wa kushoto. Kuna watu wakiswali utaona wamezunguka sana. Ni mikono tu namna hii. Umeona? Sisi hatuweki kati namna hii. Sisi huweka namna hii. Kidogo tu. Lakini tini ya kifua, si yula kifua. Tini ya kifua. Mwanamke ataeka yula kifua kwenye kifua swa yu. Na kwa nini mwanamke awekelewa kifua? Kwa sababu kazi mwanamke una maziwa. Tini ya kifua atakuwa mpaka itie tini ya maziwa, ataeka yula kifua. Na ni astar. Akiweka hapa mwanamke huwa ameisitiri zaidi. Mwanamke akiwa na kifua, yani akiwa na kifua huwa ameisitiri zaidi. Kwa hiyo mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuumba amemwekea sitara katika kila, mpaka kwenye ibada. Hakumwekea ibada, hakuna ibada imewekwa ibada kama ile ya muwaziri mwanamke, yani ya mkashifu mwanamke, yamfanya mwanamke ajulikane umbile lake, hakuna. Utaona hata swala asijulikane kifua chake kiasi gani. Wajua zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa misikiti haina pazia, wala hakuna hii sehemu ya wanawake wala hii ni sehemu. Hii ndio hakika. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake walikiswali nyuma ya wanaume, hivyo ndivyo walivyokuwa wakiswali wanawake. Lakini hata alikuwa hakuna huu msikiti wa wanawake, juu wanawake, chini wanaume. Haya ni yetu, tumeyaweka na ni mazuri, na hatuna haja kupigiana fujo, bida bida. Ni mazuri, kila wanawake wakiitenga, lakini huitenga kwenye swala, tukaenda tukapambana kwenye mingine. Ya Allah, we kwenye ibada tumetengwa, mwanamke amewekwa mahala, mwanamke hawe kwenye mitingi, ulipata hiyo kenda ukawekwa pamoja. He, nyi nyote mwamwabudu Mola wenu, mwamtaja Mola wenu, mwamuomba Mola wenu, mwamtaka msamaha Mola wenu, lakini Mola wenu akawaambia wewe hata kuniabudu mimi, Abudu wewe kama mwanamume, ukae kama mwanamume. Na wewe mwanamke niabudu mimi, kaa kama mwanamke, usikae na mwanamume katika ibada ya kuniabudu mimi. Tupo? Lakini leo utaona wewe kwingine, yalla hisi mbisi, tutu kwa ufu. Arabu kwambia hisin bisi, yani tutu kwa ufu, tutu kwa ufu. Au ikhtalata alhabilu bin nabil, yalla umetangamana tutu kwa ufu. Nakwambia hakuna neno nawe bwana, sima. Hakuna neno katika Uislamu. Hakuna neno kutangamana wanawake na wanaume, hakuna neno. Sengine mtu akakwambia mbona Maka? Kwani Maka umeambiwa wewe utangamane? Maka hukuambiwa wewe nenda kaketi, ukiona mwanamke keti. Maka watu iketia tu, lakini hawakuambiwa kwamba ni ruhusa wewe tafuta mahala kuna wanawake keti, hakukuambiwa. Kila ukiweza kuketi ambako hakuna wanawake mbora. Na kwa sababu wanawake wana haki na Alkaba, wanaume wana haki Alkaba, ndio haikuwekwa sharia hiyo. Lakini haikuambiwa Maka ni sunna kutangamana. Nani alionena? Hakuna mwanachuoni hata mmoja alionena Maka ni sunna kutangamana. Ni kwamba haiwezekani, ntabu wewe ipate Alkaba na wao waipate Alkaba, lazima nyote muwe mahala pamoja. Lakini ufai wewe kukusudia mimi ndio kuingia katikati ya mkao wa wanawake nini? Maka hakuna alikwambia kwa Maka. Kwa hiyo hata kwenye ibada mwanamke amepangiwa nidhamu astirike, akaambiwa swafu bora ni ya nyuma. Yaani wanawake wakiwa kuna swafu ya kwanza ya pili, kila akiswali nyuma zaidi mbora. Ile swafu ya mbele ya wanawake ile ambayo itakuwa ni mwisho, hii imemalizikia swafu ya wanaume kufuata wanawake, ile nimeambiwa ndo sharru sufufi nisa. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wakitani mwanzo watawaona nyinyi, la ilaha illallah, wataona nyinyi mko kwenye ibada, wasiwaone pia mkiwa kwenye ibada. Angalia namna gani mwanamke amewekewa stara. Lakini leo tuangalie wanawake namna gani wamejitolesha stara wa wenyewe. Kisha ukwambia tunataka kumfanyia upigania mwanamke awe huru. Hawampiganii uhuru mwanamke, hupigania uhuru wa kumpata ule mwanamke, kumtezea kwamba wewe mwanamke alikuwa hatukupati, sasa tutakwambia upiganie uhuru ili sisi tuweze kukupata. Uwe huru ni haraka kukupata. Ndio lengo lao, hakuna lingine. Hakuna ilo muharriri mwanamke kama Uislamu. Mwanamke alikuwa ni bidhaa hurithiwa, mwanamke alikuwa ni bidhaa huuzwa, mwanamke alikuwa ni chombo hakithaminiwi. Uislamu ukaja ukatuonesha, ukatuambia an-nisau shaqaiqur rijal, wanawake wana haki katika hukuki, wana haki kama wanaume, lakini si wanaume, si wanaume. Kwa hiyo mwanamke ameambiwa akiswali uzuri aweke mikono yula kifua ili kisiulikane, ili mwanamume akikuangalia ataona mikono, hataona nini? Kifua. Na kama Uislamu uliua kwamba wanaume wakiangalia mwanzo mwanamke atakuangalia na kifua saizi gani, ingawa siku hizi wanawake wengi usiwakisie, wengi hutia magazeti. Wewe ukaona mwanamke ana kifua kumbe magazeti tu. Maana Mungu amewaonda wapenda kuonekana zifua, wamekuwa ni aibu. Zamani mtu akiwa na kifua kikubwa ni aibu, siku hizi imekuwa huenda wakaipiga na masindano. Wengine ukaona amefura upande mmoja upande mmoja, sindano haikushika, amekuwa unabubua nusu. Moya kubwa moya toto. Mungu kuteza na mambo ya Mungu, haula. Makalio kwenda kuyatia dawa na Mungu hueta akaonesha izara, wasione na haya, wakaonesha kwenye TV madhara ya hizi dawa. Mtu umetumia bubu moya limefura, bubu moya likufura, makalio mamoya. Sasa sisi uketie ule, maana moya kalio kubwa, mekuwa suruali utengeza pande mbili, pande hili suruali pana, dawa imeshika, pande hili suruali. La haula wala quwwata illa billah. Na wanawake wa kwetu wa Kiislamu nao, yallah, yatba'u kullu na'iqin, kila kinachokuya wao kifuata nyuma. Na sisi wanaume hatuna ghera tena. Ya Allah, kila mmoja ataka kumfurahisha mkewe, haitakiwi. Mwanamke alikuwa akistirika, umeona? Weka ukiswali we mwanamke, weka mkono yule kifua kisionekane kifua chako. Yeo henda ukazengea na sidiria imekaza, totomo zikombee, uonekane kwamba haifai. Jamanini, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Haifai namna hii, ni haramu jamanini. Faina tadhhabun, twenda wapi sisi? Kwa hiyo mwanamke yeye ni sunna kuweka yula kifua.
Ama madhhabu ya Imam Maliki wao hakuna kufunga mikono, hakuna kuweka yula kifua wala chini ya kifua wala chini ya kitovu. Kwa hiyo kauli zilizoko ni tatu. Kuna kauli juu ya kifua ambayo ni hapa, kuna kauli chini ya kifua ambayo ndio yenye nguvu, kuna na kauli chini ya kitovu. Kwa hiyo aekao yula kifua, aekao kwenye shingo pia usipigane naye, mwate, si azita. Umeona mtu amekaa hapa kwenye shingo, mwate, kesho utamuona amekaa na kitwani. Kwa hiyo kuna mambo mengine hayana haja ya zita, fika hadi mpaka, ila makosa tatizo ni kuwa wewe yeo uye na madhahabu yako na yalotangulia yote yawe hayana maana. Maana yeo tatizo tulonalo jamanini Waislamu ni tatizo la alla madhhabia. Bwana mimi sitaki bwana sijui Imam Abi Hanifa, sijui Imam Malik, sijui Imam Shafi, mimi nataka alkitabu wa sunna. Si ndio kauli zitumikao? Kwa wewe ukinena neno hilo huwa wewe umewatukana watu. Kama umenena Abi Hanifa hatumii kitabu na sunna, kama kunena Imam Malik hatumii kitabu na sunna, kama kunena Imam Shafi hatumii kitabu na sunna, kama kunena Imam Ahmad bin Hanbal hatumii kitabu na sunna. Mimi sitaki mambo ya maimamu, nataka moya kwa moya kitabu na sunna. Basi nenda kwa mtume akupe hicho kitabu na sunna. Maana hichi kitabu ulopewa umekiwaie kama sikupitia hao maimamu. Hizi sunna wewe ulizipokea hizo hadithi, ngojea mtume akwambie mimi mtume nimekuya na kwambia almu'minu akhul mu'min. Maana hii hadithi utasomewa, hadithi uliosomewa imepokewa na maimamu kupitia maimamu kupitia kwa maimamu. Ausema lakini bwana mimi nakubali hawa. Nani alikwambia kuwa hawa wako hawakosi, wale ndio walokosa? Wewe umeteremshiwa wahi? Huku nkukosa adabu. Watu wameitahidi nyaka na zikaka, wana na wanazuoni wa kuzingatiwa ulufu maelfu nyuma yao wamewafuata. Wewe huyo waseme hatutaki ama masala ya hao, sitaka kitabu wa sunna. Kitabu hiyo ya sunna wewe wafahamu kitabu gani na sunna gani uifahamu hiyo wewe? Haswa vijana wa sasa wasomao, mtu aingie tu kwenye internet akwambie bwana hataki kusikia kauli ya Imam Shafi wala kauli ya Imam, taka kauli kitabu na sunna. Hiyo kitabu utakipata wapi kama hutopitia maimamu wewe? Kuna Qur'ani utaitewa na mtume kwambia hii ndio Qur'ani sawa sawa. Hiyo Qur'ani tadawala yadin an yadin, imepitia huyu ikapitia kwa huyu ikapitia kwa huyu mpaka ikasikilia kwetu. Na uzuri hakuna tafsiri kitabu kwamba kuna tafsiri yaitwa tafsiri ya mtume, hii tafsiri ya mtume. Utakuta yeye kwambia mimi sitaki tafsiri hiyo, nataka tafsiri ya nani? Huyo nani ndiyo mtume? Kama kweli wewe tukua tafsiri ambayo imetungwa na mtume, iwa huna hizo hadithi wewe utaweza kuzifahamu bila kupitia maneno ya Waarabu ukatoa istishhadi? Huwezi, mpaka upitie maneno ya wanazuoni. Kwa hiyo si uzuri mtu kuja tu kubatilisha kwamba watu wameitahidi siku za kujitahidi. Wewe una rai yako umefahamu, ahlan wa sahlan, sema mimi naonelea hii, lakini kusema mimi sitaki hao ya kina Shafi wala ya kina nani wala ya kina nani, mimi nitaka kitabu na sunna, hii makosa. Hawa hawakuitahidi, wala hawa hawakuja wakapingana wakasema we Malik umekosea. Kila mmoja utaona ameifahamu ile nas. Ikisema fauka makusudiwa ni juu, juu ya kitu, au yani mimi nikisema niekea hii simu niekea juu ya meza, ukiweka juu ya hichi kitabu ni juu ya meza, si juu ya meza? Ha? Nimekwambia hii simu niekea juu ya meza, ukaja ukaweka juu ya kitabu, ni juu ya meza, si juu ya meza? Ukaiweka hapa kwenye meza bila kitabu, ni juu ya meza, si juu ya meza? Sasa hii juu makusudio yake ni juu ya meza moja kwa moja au juu ya meza juu ya kitabu? Aloweka juu ya kitabu amekosea? Aloweka juu ya meza amekosea? Huko ndo ukasikia kutofauti huwa ni hiyo, lakini hakuna tofauti hata mmoja alioambiwa juu ya meza akaja akasema mimi nimeweka hapa na juu ya meza. Hii chini ya meza, hakuna anayekubali kusema hii juu ya meza. Kwa hiyo kutofautiana katika, wajua lugha ya Kiarabu ni pana. Lugha ya Kiarabu ni pana. Hakuna lugha katika ulimwengu ambayo kwamba imepanuka ina mapana kama lugha ya Kiarabu. Sasa kuifahamu si mtezo, kuifahamu lugha ya Kiarabu. Nikimalizia nikupe kisa.
Nikimalizia, nimewahi kukitoa hichi kisa, lakini kwa kutaka kutoa stishadi haya maneno kwamba hawa wanazuoni hawakutalifiana kijingajinga, mtanipa muda wenu kama ni dakika 2 3. Safari moja Imam Shafi alikisoma kwa Imam Malik. Imam Shafi alikisoma kwa Imam Malik darasani, akisoma kama hivi. Imam Malik kutoa darasa, Imam Shafi mwanafunzi wake. Akaja mtu akamuuliza Imam Malik, akamwambia, ya Imam, huyu ameniuzia kasuku, huyu ameniuzia mimi nini? Kasuku. Akanambia huyu kasuku wangu hanyamai. Mwajua maana hanyamai? Yaani saa zote yuwazungumza, hunena tu kama kinangunangu, yani yuwasema, hanyamazi, yani hatunene Kimombasa, hanyamazi. Ule bwana akamwambia, je, akinyamaza? Akamwambia, akinyamaza mke wangu nimemuata. Ule muuzaji amwambia, huyu hanyamazi, na akinyamaza basi mke wangu shamuata. Ule bwana akamwambia, kama nione niuzie. Ule bwana akamnunua ule kasuku, akaenda nyumbani. Ule kasuku kweli hunena hunena, lakini saa nyingine tachoka, kuna kisochoka hulala, saa nyingine uchoka akavuta pumzi. Ule asubuhi bwana akamuilia, we bwana, uliniambia mimi ule kasuku hanyamazi, mbona ule kasuku amenyamaza? Amenyamaza, amenyamaza, usiku umelala na umenena, akinyamaza mke wako ameatikika. Kwa hiyo shika kasuku yako na uyue mke wako ameatikika. Ule bwana ikabidi aje kwa Imam Malik amuelezee ile kadhia. Je, mke wangu ameatikika? Akamwambia, ulimwambia hanyamazi? Akamwambia mlimwambia hanyamazi, na nikamwambia akinyamaza mke wangu ameatikika. Na alinyamaza. Akamwambia alilala swa, akavuta na koromo. Akamwambia basi mke wako ameatikika. Ule bwana akawasikitika, kasuku umeregeshewa na mke sina tena. Imam Shafi usikia ile fatwa itolewao, kamwona ule mtu ana dhiki, imemkosa mke. Nyeme nini nyinyi, kuweni makini katika kuweka taaliki ya talaka. Utakosa mke kisha mwambie shekhe, nitafutia na mimi hela, angalia angalia elimu bahari, ndio ukazama, ungeifundisha bahari ungiliwa tu yao yao, ifundishe mwanzo. Bas Imam Shafi akamuona akamuita, ndo ehe, hela nieleza na mimi kwa makini masala yako. Ule bwana akamshereheshea Imam Shafi akamwambia hayatika. Nimekwambia mimi hayatika, bado ni mke wako. Ule bwana akarudi kwa Imam Malik akamwambia Imam Malik, bwana ule mwanafunzi wako ameniambia mimi mke wako hayatika. Si mimi nimekwambia ameatika? Akamwambia yeye ameniambia bado hayatika. Imam Malik hakuwa mkali. We huna adabu, mimi hunena ameatika, we usema hajaatika. Ndo na mimi unifahamishe, mwanafunzi wake, ndo na mimi unifahamishe nijue vipi hajaatika. Akamwambia huyu, alimwambia kwamba huyu kasuku wangu huzungumza hanyamazi, akinyamaza mke wako ameatika. Huyu amesema sikuwa amenyamaza, amelala. Amelala, si kulala sikunyamaza, kulala nkulala. Akamwambia lakini si amenyamaza. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Shafi sasa yamtolea hoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke kumuuliza, kuna watu watatu wataka kumuoa, watu wawili wataka kumuoa, aolewe na yupi katika hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma Abu Sufyan fasaluq. Abu Sufyan ni mtu manake bakhili, cha jinja hakendi ntebe, manake sentu isabia pale pale mfukoni, hata kuitoa. Maana kuna watu wengine akiwa na noti ya 1000 na 500 na 200 na 150 aweza kukutolea 50 na asikosee. Habahatishi. Mabakhili hushika huyu hata ile karatasi nyembamba ni ipi na nene ni ipi. Hata mlio wa shilingi 10 na shilingi 20 ayuwa yeye ayo 10. Basi akamwambia huyo mtu bakhili huyo. Haya, na huyo na ule mwingine akamwambia amma fulan aitwaje? Abu Jaham. Amma Abu Jaham farajulun la yadha'u asahu an atiqihi, ni mtu haondoshi fimbo yake Kwenye bega lake. Hapa wanazuoni wameelezea maana mawili, maanake ni mtu apenda kuchapa, wengine wamesema namna hiyo, wengine ni kwamba yudawimu safar, saa zote usafiri, kwamba haondoshi fimbo begani. Kwa nini asiondoshe fimbo begani? Zamani wasafiri walikiweka fimbo hapa, kisha lile, hakuna mabegi zamani, ni buhusha, lile buhusha kisha ulitia kwenye ile fimbo. Hamujaona nyinyi? Basi hata nyinyi vijana kama mimi hamuyaona kwenye sinema, ukamwona meweka fimbo hapa alafu ile buhusha lake amelitia kwenye ile fimbo, hutembea nayo. Sawa? Sasa Mtume amesema la yadhau asahu, haondoi fimbo. Haingii chooni ule, takuwa saa zote fimbo halali, au akilala pia hulala nayo namna hii. Kwa hiyo Mtume alisema, manake mara nyingi akiwa huko kwenye mashughuliko yake simbo haiondoki wapi? Begani. Lakini kuna wakati ataingia choni, tatamba iye yule simbo iko hapa tu, takula iye hali. Kwa hiyo mara nyingi, na huyu amesema kwamba kasuku wangu hanyamazi, manake mara nyingi hanyamazi, huongea, lakini kuna wakati hulala. Imam Malik akamwambia Imam Shafi, kuanzia leo wewe hufai kuwa mwanafunzi, fungua na wewe darasa, wastahiki kusomesha. Umeona? Angalia namna gani huyu alikuwa amefahamu nasi hivi, huyu amefahamu nasi hivi, na hawakuambia we pumbavu, we hivi, we huna kitabu wa sunna, we la la la, kuheshimiana maoni. Huyu amefahamu nasi hivi, huyu amefahamu nasi hivi. Hivi ndio walivyojitahidi wanazuoni. Lakini wewe ukiwa atakubatilisha, kuruna zimepita, wewe atakuzibatilisha, haitakiwi jamanini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.